Maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka, akasimama kwa miguu.
Akasimama kwa miguu. Unajua wenzetu makaburi yao ni tofauti na sisi. Sisi tunazika completely. We bury. Fukia kabisa udongo. Wayahudi walikuwa wanachimba mapango. Ndio maana hata Yesu alipozikwa akina mama walichukua mafuta, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuingia na kufanya nini jamani? Na kutoka. They bury in the tomb, kwenye mapango. Wamechonga mapango. Kwa hiyo ukachonga pango ukawekwa mwili wa Elisha. Na siku hiyo miaka mingi baadaye mtu amekufa. Alipokufa wanakwenda kuzika. Walipokuwa kwenye maziko Washami wakatokea. Jamaa wakabizana, jamani, sisi tunazika hapa, zitatokea maiti nyingine hapa, Washami ndio hao. Kwa hiyo wakachukua ile maiti moja, mbili, tatu, wakaitupa kwenye pango. Boom! Ilipogusa mifupa ya Elisha, maiti ikasimama. Mimi nafikiri vita iliishia hapo. Fikiria mnazika, halafu watu wanakuja kuwashambulia. Ghafla unaona maiti imesimama, watu wanakimbia na maiti inakimbia, maaskari wanakimbia. Aya, piga kelele, sema hala. Nisikilizeni, kuna kazi zitaishi hata baada ya watu kuondoka. Hii kazi hii hapa apostle itaishi hata baada ya watu kuondoka. Akija hapa watasema kuna mtu wa Mungu aliwahi kupita hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Juzi nikasema kuna kazi zinakufaga kabla mwenyewe hajafanya nini, na kuna kazi mtu anaondoka lakini bado watu watapona, watu watafunguliwa. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Tunakuombea miaka mingi sana, by the way, in the mighty name of Jesus. What do we learn? Moja, tunajifunza nini? Shauku ya kwanza iwe ni mambo ya kiroho. Kama kuna vijana hapa wanajifunza utumishi, sidhani watakuwa wanaangalia apostle ana magari mangapi, apostle anakaa kwenye nyumba gani. Watakuwa wanaangalia Mungu anamtumiaje. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Elisha hakutaka kujua mzee Elia ana mashamba mangapi. Hakushughulika na mashamba. Juzi nilisema kuna kitu kimoja ukikipata hivi vitu vingine vyote vinafanya nini jamani? Tunapozungumzia upako, ina maana upako tunauhitaji kwenye kila kitu. One of the reason leo hii tunakwama ni kwa sababu tumepoteza upako. Kwaya zinatakiwa ziimbe kwenye upako. Yaani mahali pengine kwaya zikiimba watu wanafunguliwa hata kabla mtumishi hajasimama. Praise team inatakiwa ikiimba nguvu ya Mungu inashuka hata kabla mtumishi wa Mungu hajashuka. Kwa nini? Kwa sababu ina upako. Nyimbo zao na zetu ni tofauti, kwa sababu nyimbo zetu zinapaswa ziwe na upako. Jamani, amina watu wa Bwana. Walimu wa ndoa wametuambia hata kwenye ndoa tunahitaji nini jamani? Nilimsikia. Kwenye biashara yako unahitaji nini? Wenzetu wanaenda kwa waganga. Sisi nini kitavuta wateja? The power of God, anointing, mafuta. Sema mafuta. Jamani, amina watu wa Bwana. Hii ndio hiyo shauku yako ya kwanza. Tunajifunza nini? Jambo la pili, nguvu huwa inatoka wapi? Juu. Hebu rafiki yangu njoo uliyenipa joho. Suppose huyu ndio nani?